Sana na Mungu ataweza kutubarikia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Amen. Siku ya leo nilikuwa ninajiuliza katika wiki ilipokuwa ikiendelea ni kitu gani ambacho nitaweza kuleta kwenu kama ujumbe hata tunapoagana na nikielekea pale Nakuru kwa huo muda wa majuma mawili, na hakika Bwana akanipa neno, na ndilo neno ndilo ningependa tuweze kulishiriki, na hilo neno it is a continuation ya ujumbe wa siku ya Sunday. Wale ambao tulikuwa hapa Sunday iliyopita, Elder Meriti Bwana alimtumia kwa njia kuu na akaweza kutusomea katika kitabu cha Zaburi 81, Zaburi 81 mstari wa 10, na akasema hivi, tuweze kufungua midomo yetu ili tujazwe. Haleluya. Tuweze kufungua midomo yetu ili tujazwe. Na wakati huu sasa nikaweza kujiuliza njia moja wapo ya kuweza kujazwa na Bwana tunapofungua midomo yetu. Njia moja wapo, kuna njia nyingi, lakini moja wapo nikaweza kuichagua siku ya leo tuweze kuiongea kwa ufupi sana, na nikaona njia moja wapo ndiposa Bwana aweze kutujaza kile ambacho tunahitaji, ndiposa Bwana aweze kutujaza neema, ndiposa Bwana aweze kutujaza uvumilivu, ndiposa Bwana aweze kutujaza kuendelea na mbele na kusonga mbele. Wapendwa, lazima tukue na ile tunaita obedience. Haleluya. Ile tunaita utiifu. Tuwe lazima wapendwa, tukue watiifu mbele za Bwana. Hiyo ni njia moja ambapo Bwana ataweza kutujaza na midomo yetu, ataweza kutujaza vinywa vyetu, ama ataweza kutujalia na hekima, ataweza kutuongezea kama tutaweza kuwa watiifu mbele zake. Napenda nisome neno la Bwana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hapo ndipo ningependa tuanze. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, hapo ndipo ningependa tuweze kuanza, na Bwana atatubarikia kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30, Deuteronomy chapter number 30, Kumbukumbu la Torati 30, hapo ndipo ningependa tuanze. 30 mstari wa 15 hadi 20. 15 hadi 20 ningependa tuweze kusoma kuanzia hapo, na Bwana ataweza kutubarikia kwa jina la Bwana majeshi. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Mstari wa 16 unasema hivi: kwa hivi ni kuangizayo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, apate kuwa hai na kuongezeka Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Mstari wa 17 unasema, lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukafutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, ni awahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uvukiayo Jordani uingie kumiliki. Na ningependa nifikishe mstari wa 20, mstari wa 19 unasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, Kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20 unasema hivi: kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapea baba zako. Hii ninaona ni wana wa Israeli walikuwa wanapewa masharti haya na Mungu mwenyewe, na tunaona mwandishi wa kitabu cha Deuteronomy ama mwandishi wa kitabu hiki ni moja wapo wa vitabu ambazo ni za the books of laws, na yule mwandishi wa kitabu hiki ni Musa, na Musa alikuwa anaongeleshwa, anatumiwa na Mungu wakati wa wana wa Israeli wakiwa wanasafiri, na hapa sasa walikuwa wanapewa maagizo jinsi ambavyo wanapaswa kutembea na jinsi ambavyo walikuwa wanapewa formula ya baraka zao, walikuwa wanapewa ni kitu gani ambacho kinatokezea wanapotii Bwana, wanapotii mbele za Bwana. Na kwa hivyo hakika adhuhuri ya leo ama adhuhuri ya leo ninapenda tukaweze kujikumbusha kuhusu kutembea na Bwana, kutembea na Bwana ama kuendelea na kutembea na Bwana, na ndiposa baraka zetu tukaweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo when we obey God, we experience blessings, deeper spiritual growth and clear relationship with Him. Wakati ambapo tunamtii Bwana, tunaweza kuexperience ama tunaweza kuexperience baraka zake akiachilia juu yetu, na pia hivyo tunaweza kuona Bwana akiendelea kutukuza ama akiendelea kutukuza katika kiroho. Haleluya! Bwana akiendelea kutukuza katika kiroho. Na ndio sababu unakuta mimi nafurahia sana wakati ambapo ninaona miongoni mwenu kuna progress ya watu kugrow, kuna progress ya watu kukua. Hii ni dhihirisho moja ama hii ni characteristic moja ya kuwa wewe uko mbele za Bwana na unatii Bwana. Haleluya. Kuna watu miongoni mwetu ambao Bwana amewasaidia, tumesonga na wao, na hakika vile ambavyo tumekuwa tukisonga na wakiendelea kukua. Hata Purity nikimuuliza hajui huyu kijana anaongoza ibada hapa, lakini kwa sababu ya kukubali kutumika, kukubali kuendelea kukua. Na kwa sababu hiyo, unapokubali kuendelea kukua, utakuta kuna mambo ambayo yatafanyika. You will experience blessings, you will experience deeper spiritual growth. Yaani utaendelea na kule kuongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kule kuendelea na kuongezeka. Na obedience can lead to freedom of sin, greater ability to resist temptation. Yaani obedience can lead to freedom of sin, greater ability to resist temptations. Unajua asubuhi ya leo tulipokuwa tukisoma Bible study hapa, na pili wakauliza swali moja ambao ilikuwa ni very sensitive swali ambalo sasa tuliweza kuwa tunaulizana swali hiyo, na akaweza kuuliza ni ukweli shetani anasikia maombi yetu? Ndio, na tukaweza kuona hata kama shetani ana uwezo, kwa sababu imesemekana shetani ana uwezo na nguvu, lakini anaweza kutumia mawazo, anaweza kukuja na kunyemelea na kukugeuza. Haleluya! Anaweza kukuja na kukunyemelea na kugeuza mawazo yako. Na kwa hivyo ndivyo shetani anaweza kufanya, lakini kama anaweza kuja kuingia kwa mind yako na kuanza kubadilisha, ni kwa sababu umekubali ama ni kwa sababu wewe umemwachilia. Na ndio sababu Biblia inatukumbusha wakati ambapo tunaendelea kutii Bwana, kutakuwa na progress, kutakuwa na progress, na utakuta tunapatikana kila wakati. Haleluya. Ndio sababu mimi I always have problem na wale Wanachapa absent, wanachapa au wakuta they are not regular, they are not regular in service. Kwa sababu hiyo itakuwa shida kubwa sana, kwa sababu siku ya Sunday tuliambiwa we open our mouth, we open our mouth, na ndiposa Bwana aweze kutujaza. Utajazwa when you are not available. Hallelujah. Lazima Bwana atusaidie, we always be available katika nyumba ya Bwana. We always be available in our fellowship. We always be available mahala ambapo tunahitajika. Kama ni mahala ambapo tunahitajika kwa wamama, tukue mahala pale. Ushirika wa Tuesday tuko pale, ushirika wa Thursday tuko pale, hata siku ya Sunday tuko pale. Hallelujah. Hatutaweza kukua kama Bwana ataweza kutuneemesha tuweze kupatikana. Hatutaweza kuwa na tunda ya ama tutaweza kuwa na tunda. Hii ni mojawapo ya the fruit of the Holy Spirit, mojawapo ya tunda ya Roho Mtakatifu. Obedience, obedience, kutii Bwana, kutii Bwana. Hatutaweza kuprogress wapendwa, hatutaweza kuendelea kama hatutaweza kuendelea kutii kama hatutaweza kutafuta sana kujazwa neno la Bwana. Hallelujah. The book of Deuteronomy chapter number 28 verse number 1 and 3. Deuteronomy, ninapenda kusoma hapo kabla nitoke hapo mambo ya kutii, kwa sababu kuna baraka zinatajwa hapo. Deuteronomy ni hapo nyuma 2:28 verse 1 and 3. Biblia inasema hivi, aha. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagiziayo leo, ndipo Bwana Mungu wako utakapotukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Huyo mstari wa pili tu, wa kwanza na wa pili, inadhihirisha kuna baraka ambazo zinaandamana na utiifu, zinaandamana na kule kujiachilia kwa Bwana. Kuna baraka ambazo zinaandamana na utiifu mbele za Bwana. Unahakikisha unafanya maagizo ya Bwana. Kuna baraka ambazo zinaandamana na hiyo, na hiyo ndio sababu nakuta hakika wakati wa the Old Testament kwingi wana wa Israeli, unaposoma the book of Judges utaona wakati wana wa Israeli wanatii, kuna vile ambavyo kuna baraka. Unakuta wasipotii kuna mambo yalikuwa yanawafuata. Na kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tukue na ile hali ya kutii mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na pia tuna wakati ambapo tunatii mbele za Bwana, kuna kule kuovercome ama kuna kule kushinda changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomewe, na nipenda nisome pia, sitaki nisomewe kwa sababu nakimbizana na wakati sana. John 15, tusome hapo John 15 verse 9 and 10. John 15 verse 9 and 10 ndio ningependa nisome. 15 verse 9 and 10, Biblia inasema hivi. Aha. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Unasikia hapa ni maagizo tunapewa, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo langu. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
itimizwe. Furaha yangu iwe ndani yenu na pia furaha yenu itimizwe. Haleluya. Kwa hivyo unajua, ni vizuri kuelewa wakati ule ambao tunakaa ndani ya Bwana, kuna changamoto ambazo ziko zinakuja, zinakuja kinyume na sisi, zinakuja kinyume na kuendelea kwetu. Kuna changamoto, kuna challenges ambazo kama Mkristo wakati mwingine tunapitia, tunaanza kuona ni kama Mungu ametuachilia, lakini bado Mungu hajatuachilia. Kile ambacho anatuhimiza ni tukae katika pendo lake. Haleluya. Hata kama mambo yataweza kuja si vile ambavyo we expect, ni vizuri kukaa katika pendo la Bwana. Na tunapokaa katika pendo la Bwana ni kuhakikisha tunatii, ama ni kuhakikisha tunatembea kama mapenzi yake. Unajua hiyo hii inanikumbusha katika hii kitabu cha John, cha Yohana 16, hapo ndipo ningependa tuende. Imenikumbusha Yohana 16 Biblia inasema hivi, mstari wa 33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Yesu mwenyewe hapa alikuwa ana encourage disciples, ana encourage hawa mitume, na anawaambia ni ukweli, katika ulimwengu kuna dhiki, kuna mambo yatakuja wapendwa, wakati mwingine tukose kushindwa, ama tushindwe hii mambo tutatatua, ama tuendelee, ama tutukane Mungu. Wakati mwingine mambo inakuja na unakuta sasa nifanye nini? Lakini hakika alikuwa anasema hayo mambo ambayo yako katika Yohana 15, tukae katika pendo lake. Na kwa hivyo, kwa sababu tunapokaa katika pendo lake, hakika wapendwa, kuna mambo ambayo yatakuja kinyume na sisi, yatakuja yakitaka kutuangamiza, lakini ni vizuri kuelewa tukiwa katika pendo la Bwana tutaweza kuushinda ulimwengu, kwa sababu yeye mwenyewe aliushinda ulimwengu. Hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu mnayo dhiki, mambo ni mengi hapa nje yanakudiscourage, tunakuwa discouraged, lakini ni vizuri wapendwa, tuweze kujipa moyo, tuweze kuendelea, tuweze kusonga mbele, kwa sababu Yesu mwenyewe aliushinda ulimwengu. Nasi ni akina nani tusiweze kuushinda ulimwengu? Haleluya! Ni vizuri kuendelea na kuweza kuona your priority. What is your priority in life? Ni kitu gani hicho ambacho unatilia maanani? Ni huyu Mungu wako ama ni mambo mengine? Ni vizuri kuweza kuona na kuamua ndani ya moyo wako, what is your priority? Ni jambo gani ambalo unasema mimi nikiwa hivi hakika nimependa. Na kuna jambo ambalo unakuta wakati mwingine wapendwa, kama Wakristo, kuna vile ambavyo unaweza kujikuta ni kana kwamba maisha inakulemea, unashindwa na kuendelea katika maisha ya Ukristo, lakini ni vizuri ujipe moyo katika hili pendo la Kristo, na kwa sababu yeye alishinda ulimwengu, hakika wewe utashinda ulimwengu. Haleluya! Ulimwengu kuna dhiki, but be of good cheer, I have overcome the world. Hallelujah. Be of good cheer, I have overcome the world. Hakika wapendwa, tuweze kuushinda ulimwengu katika jina la Bwana majeshi. Hallelujah. Nilikuwa nimeona obedience meaning yake is the act of state, act or state of complying to or submitting to a command or authority. Hiyo ni ile nilikuwa nimeona kuhusu mambo na obedience. It is the act of all states of complying or submitting to a command or authority. Hiyo Bwana tusaidie wapendwa. We submit to God. We submit to God.
Kwa jina la Bwana majeshi. Haleluya. Nilete benefits of obedience kwa ufupi sana. Benefits of obedience kwa ufupi sana. Blessed, kuna wakati ambapo benefits of obedience, yani manufaa ya kutii Bwana. Manufaa ya kutii Bwana. Kuna benefits ama kuna manufaa tunapotii Bwana. Kuna tunda, kuna matunda yake inafuata wakati ambapo tunatii Bwana. Jambo la kwanza, there is blessings and favor. Blessings and favor. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Usalimie mwenzako haifai na umwambie blessings and favor. Hallelujah. Hey. Ay, kumbe Shirua ashakuja. Hey, salimieni mama haifai na mwambie blessings and favor. Hallelujah. Hey, Ebenezer, God bless you. Blessings and favor. Kuna baraka, kuna baraka na kibali. Obedience is often described as a way to receive God's blessings and favor. Na pamoja na hiyo unakuta sasa, na ndio sababu tumesoma katika kitabu cha Deuteronomy. Ukisoma Deuteronomy 28 kuanzia mstari wa kwanza, imetajwa hizo baraka zote zinaandamana na wale ambao wanaomtii Bwana. Hizo baraka zote ziko pale kwa wale ambao wanaomtii Bwana. Atawabariki manyumbani, atawabariki mashambani, atawabariki mnapotoka, atawabariki mnapoingia. Hiyo ni baraka ambazo zimetajwa kwa wale ambao wanaotii. Haleluya. Haleluya. Kutii, kutii. Kutii kuna area nyingi sana. Kutii Bwana. Unaweza kutii Bwana, utii the authority, kutii Bwana kama the authority of this church. Inasema Sunday, siku ya Sunday ni siku ya kuabudu Bwana. Ni siku ya Sabato. Haleluya. Na nilituma hiyo kwa Wolo siku ya jana kule Jiru walipokuwa wamefanya consecration ya our regional bishop. Hiyo neno nilisoma nikatuma kwa wale wachungaji, nami nikaona ni neno, it was very powerful, nikaiforward tena kwa grupu yetu, kwa kanisa letu. Yaani kutii, kutii. Na ningependa tusome hilo neno la jana, liliweza kunijenga sana. Ukiona nikituma neno kwa wall na kuwaka ninajua kuna baraka zake, unaweza kupata ufunuo hapo. Unaweza kupata ufunuo hapo, na Mungu anakubariki. Isaiah 58 verse number 58 verse number 13 14. Hiyo ndio niliweza kutuma siku ya jana. Kutii wakati mwingine ni kuna maana sana. Isaiah 58 verse number 13 through 14. Hii ni njia moja yapo ya kutii. Na hata sisi kama kanisa, vile ambavyo tumeweka siku ya leo ni siku yetu ya kuabudu, ni siku yetu ya kuabudu. Tunakuja kuabudu Mungu kweli. Hebu sikie hii Isaiah 58 verse number 13 inasema nini? Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Tumeelewa hiyo neno kweli? Tukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu na ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kutafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Sikia hapa penye unajibiwa. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha Palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya! Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena nini? Hayo. Ukiweza ama tukiweza kuchagua siku ya Sabato, na hii ndio sasa Philip alikuwa anatuweza kuchangamoto kule kwa wall siku nyingine akituambia kika nimegundua, na sijui leo alifika saa ngapi. Na wale walifika mbele. Leo Philip alifika saa ngapi Jackson? Alijaribu sana. Alikuwa anatuchangamoto kwa group. Lakini sasa hapa Mungu ametia muhuri. Unajua neno la Bwana linataka na season. Kuna season ya kipindi hiki Mungu anaongea, na kuna season kipindi kingine Mungu anakuja kuongea. Kama vile ambavyo tumehubiriwa last Friday but one, na sasa tumehubiriwa last Sunday, na siku ya leo tumehubiriwa, tumekuwa tukiona kwa wall, lakini sasa hapa Mungu anathibitisha tukichagua siku hii ya Sabato. Haleluya! Hakika wapendwa, hii maandiko ikiingia ndani yetu, hakuna mtu hapa atachapa absent katika ibada. Haleluya! Hakuna, no one. Kwa sababu neno linasema ukichagua siku hiyo ya Sabato uweze kujifurahisha kwa mambo yako, you are against God. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kujifurahisha, uweze kusema ni siku yangu ya kwenda ushago. Haleluya. Hata wale wako YouTube wao wataona hii. Unajua kuna mitandao kwa YouTube tu, hii iende na iende haraka sana, kwa sababu wakati mwingine tunachagua kujifurahisha na mambo yetu, lakini sasa hapa tunasikia kinywa cha Bwana kikiongea, asema Bwana, asema na maana kinywa cha Bwana kimenena haya, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Haleluya! Utajifurahisha katika Bwana, things will be in order. Hata kama kutakuwa na ukavu, things will be in order. Unajua wakati mwingine nakutana na watu kwa barabara, na saa hizo sina 50 kwa mfuko, naona mtu ananifuata, niambia si unitafutie, si unitafutie kitu akisija kula. Huyo mtu akijua sina kitu kwa mfuko, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neema, ni kwa sababu kuna vile ambavyo hata kama kutakuwa na ukavu, watu wa Mungu tukikaa katika mapenzi ya Bwana, hakika atatuweka mahali pa juu. Haleluya! Atatuweka mahali pa juu, hata tukitembea kwa barabara utakuwa unaona watu wanakuangalia tu. Haleluya! Kwa sababu Bwana amekuweka mahali pa juu. Haleluya! Tamamu anafurahia sana. Bwana amekuweka mahali pa juu, na hiyo ndio sababu nakuta, haleluya, tutakaa wakati mwingine. Nakumbuka wakati mwingine tulienda kuangalia dada yetu kule Mbagathi Hospital. Alikuwa anatuambia hapa next kuna mtu alikuwa hapo na ameenda akimuona, na yeye hakuenda, anasabu Mungu. Haleluya. Mungu atatuweka mahali pa juu, wapendwa. Najua ule ugonjwa ambao umeua our people's president. Our people's president. Unakuta wakati mwingine ndio hiyo mambo na mishipa ilikuwa inasumbua mama yetu, na mama yetu amepona. Sipigie Bwana makofi mazuri. Unakuta Mungu anatuweka mahali pa juu tunapomtumikia wapendwa, kwa sababu kumtumikia kwake mambo yatakuwa tu shwari, kwa sababu ya kutumikia Bwana wapendwa. Haleluya! Kwa hivyo ni vizuri, hakika kuna baraka zinaandamana na hiyo kwa utukufu wa jina la Bwana. Point number 2, inatupa what we call deeper relationship. Deeper relationship when we obey God. Yaani wakati tunamtii Bwana, Anatupa ule uhusiano wetu na yeye, ile intimacy inakuwa sasa kule kushikamana. And that's why our mom akiwa hapa lunch hour, yeye alituanzishia lunch hour, hata kama mchungaji hakuangi karibu, mama anakuaga hapa lunch hour. Mama Jerry, ni ukweli. Mama Jerry karibu sana, tupige Mama Jerry makofi mazuri. Our custodian vyombo. Unakuta mama amekuwa akichokoza moyo wangu, ni kweli nianzishe lunch hours. Amekuwa hapa lunch hour peke yake, kwa sababu ame create relationship yake na Mungu. Na wakati mwingine, wakati ambapo wengine we are available, we are not yet available in the house of God seeking his face. Kwa sababu, lakini wakati mwingine we are always available, lakini katika nyumba ya Bwana kuja tu na kupiga magoti tu dakika mbili na utoke nje, hiyo wakati hakuna deeper relationship with your God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile unakuta ile intimacy, ile kupendana na Mungu, unakuta sasa hii ni nyumba ya Mungu, niko area. Mama yetu, Mungu akubariki sana. Tupige mama yetu makofi mazuri. Hizo siku mbili nimekuwa hapa, na hata mimi Mungu anisaidie, kwa sababu kuna wakati mwingine I'm available area, lakini wakati mwingine ninakosa nafasi hiyo ya kukuja na kuomba hapa. Lakini kuna mama yetu ametushinda sisi wote, anapatikana. Hii ina create what we call deeper relationship. It foster a stronger relationship with God. Ama hapo sasa unakuta kuna ule uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu. Hiyo tusome katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 9. Yohana 15 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yohana mlango wa 15, John chapter number 15 verse number 1 9 to 11. John 15 verse number 9 to 11. Biblia inasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi. Kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Haleluya. Tukae katika Bwana. Hiyo deeper relationship, pendo letu kwake, kama vile ambavyo pendo lake lililokuwa kwa Bwana, na kwa hivyo hata pendo letu liwe kwake. Na wapendwa, tutaweza kuendelea na itakuwa ni jambo la muhimu sana. Point number 3, nimebakisha point 2 nimalize. Point number 3, spiritual growth. Katika kule kushikamana ama katika hali ya kutii Bwana kuna spiritual growth. Katika in obedience can lead, obedience can lead to growth in faith, helping one to distinguish between right and wrong, and providing the strength to resist temptation. Hallelujah. Spiritual growth. Obedience can lead to growth in faith. Katika ile hali ya kutii Bwana, unajua jambo moja ya kupatikana, being available katika, unakuwa available katika fellowship, unakuwa available katika mahali popote, katika mkesha. Tulikuwa na mkesha hapa, we had a very tulikuwa na kesha ambayo ilikuwa na Mungu akatunenea. By the way, watoto wetu wale ambao ni teenagers wametuhudumia hiyo. Hiyo tuliambiwa Friday na dada yetu Mama Nyara kuhusu usingizi. Hiyo topic ndio ilikuwa ya Friday kwa mkesha kuhusu usingizi. Usingizi unaleta madhara yake, na alituhubiria vizuri sana Vile ambavyo huyu mama alilalia mtoto wake, lakini shida ya mama mtoto wake alipokuwa uhai ni kwa sababu alilala fofofo, hakuwa anajisikia. Even katika mambo ya spiritual tunapaswa kuwa tunajisikia, wapendwa. Na kama mambo ya spiritual unapojisikia, you will be always available to the right place, to the right time. Haleluya. Utakuwa mahala popote unahitajika, mahala popote, the right place in the right time. Na kwa hivyo spiritual growth inaweza ni vile ambavyo tutaweza kukua, kuendelea, ama katika mambo ya obedience kuna kule kuendelea kiroho, kuna kule kuenda kiwango kimoja hadi kingine. Haleluya. Na ndio sababu nakuta mimi nafurahia sana poona wengine wetu wakikua katika kiwango kimoja hadi kingine. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba kuna tunda la utiifu liko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Spiritual growth, kuna kule kukua kwa kiwango kimoja hadi kingine, unaendelea kukua, unaendelea kukua. Hiyo unasoma na kitabu cha Yohana 14:27 hapo nyuma, John 14:27, Biblia inasema hivi, nisome: "Peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world give. Give I unto you. Let your heart be troubled, let your heart be troubled, neither let it be afraid. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid." Kwa sababu hakika kama amani anawaachia, amani anawapa. Na hiyo amani ambao Bwana anatupa si kama amani ambayo tutapewa na ulimwengu. Kwa hivyo anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, wala tusiwe na uoga, wala tusiwe na uoga. Kwa hivyo kuna vile ambavyo tutaweza kugrow, tutaweza kukua katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Point number 4, kuna empowerment. Kuna ile empowerment. Enables one to overcome obstacles and lead to answered prayer. Inaweza kuwa wakati ambapo unaenda mbele za Bwana, kuna vile ambavyo una overcome obstacles, unakuta kwa sababu ya obedience wewe unaomba mapenzi ya Bwana yatimilike na mambo kama yale. Kuna pia namba 5, kuna positive impact on others. Kuna positive impact on others. The blessings of obedience can be extended to others. Na hiyo ndio sababu Bwana Yesu mwenyewe alileta ili the greatest commandment, the greatest above the greatest commandment, ambapo sasa tunasoma, tunaenda tukimalizia, tunasoma Mathayo 22:37, Mathayo 20, na hii wacha ikue pia our memory verse of today pia. Nashukuru Bwana kwa wale ambao wanaweka kwa mitandao. Matthew 22 verse number Matthew 22, Matthew 22 verse number 37 through 40. Matthew 22 verse number 27. Matthew 22 37 through 40. Biblia inasema hivi. Tuanze 35 tuweze kupata content yake. Then one of them, amesoma Kiswahili. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" 37. Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote." Haleluya. Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ili hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako."
Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote na manabii. Swali kuhusu na manabii. Kwa hivyo ni vizuri kuona ni amri kuu. Kuna empowerment wakati ambapo tunatii, na pia kuna positive impact on others. Na pia kuna ile kuna ule unakuta una extend love to others. Unakuta sasa kwa sababu unapenda Mungu, huu upendo pia una extend kwa watu wale wengine. Unakuta upendo tunapendana sisi wenyewe, kwa sababu neno la Bwana linasema hii ndio amri kuu. Amri kuu, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, na pia kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa moyo wako, roho yako na tena akili zako zote. Na hii amri ya pili nayo inasema, na ya pili yafanana na hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Tuweze wapendwa, hivyo ninapenda kuwaachia, na ninapenda Bwana tusaidie tuweze kuendelea kupendana mmoja na mwingine, na katika hayo mambo yote utasoma tena iko inafanana na hiyo Luka 10:25-28, Luka 10:25-28, hakika inafanana na hiyo, na unakuta sasa inataja Luka alipopanua kwa ugumu. Unajua Luka wasomi wanasema he was a doctor, yeye anapapanua zaidi, na unakuta sasa yeye he was also a philosopher, na unakuta alikuwa msomi, na kwa hivyo unakuta mambo kama yale anapapanua zaidi, na kwa sababu ya wakati sasa kusoma hapo, sababu wakati wetu umeisha, lakini ni vizuri wapendwa, tupende Mungu. Hivyo ndiyo summary ya ujumbe wetu adhuhuri ya leo ama alasiri ya leo. Wacheni wapendwa, tupende Mungu na mioyo yetu yote, tupende Mungu na roho zetu zote, tupende Mungu na akili zetu zote. Na wapendwa, tunapopenda Mungu namna hiyo tutakuwa tunang'ang'ania hapa. Mama Siku hatakuwa ati anatafuta ati anakuja hapa peke yake, anatafuta ni nani atanisaidia nikanyage ngazi niweze kuweka hii kitambaa, kwa sababu tunang'ang'ania hapa, kwa sababu napenda Mungu na mioyo yetu yote na akili zetu zote. Hakutakuwa na absent sin. Vipi wapendwa, kama inakuwa ni siku ya Jumapili, Bwana atatusaidia, tutang'ang'ania hapa morning devotion katika jina la Bwana majeshi. Hallelujah. Hallelujah. Do you really love your God with all your heart? Do you really love your God with all your strength? And you are coming the service in at 11 a.m. Hallelujah. Do you really love God? Mwaka unaisha haujapatikana katika fellowship. Do you really love God? Mwaka unaisha na mwingine na upatikani katika mikesha. Do you really love God? Inaingia ni contributions na upatikani mahala popote unapenda kuchangia. Hallelujah. We shall love God with all our might, with all our strength, with all our might. Wapendwa, tukipenda Mungu na mioyo yetu yote, hakika hatutakuwa vile tena. Nikimalizia ujumbe wangu, we must have this golden rule about the book of Matthew chapter number 7 verse number 12. The book of Matthew chapter number 7 verse number 12. Tunamalizia nayo Biblia inasema chochote ambacho ningependa kutendewa nami nitendewe ya mwingine. Hallelujah. Kile ambacho it is our golden rule ambao tulisoma tukiwa discipleship na kina Yodamiliti. Mathayo 12 ndio namalizia nayo. Mathayo 12 ndio namalizia nayo, nasema hivi Mathayo 12 verse number 12 ni jambo ambalo ni la maana sana tunapoingia kwa kupenda Mungu na tunapoingia kwa kupenda hata wale wengine ambao ni majirani wetu, na itakuwa ni vizuri. Matthew chapter number 7 verse number 12 ndio namalizia nayo hiyo. Tuweze kusimama tuombe Bwana tusaidie katika jina la Bwana majeshi. Biblia inasema hivi verse number 12, na hata hii itaingia kwa WhatsApp yetu, itakuwa ni vizuri. Therefore all this whatever you would that men should do to you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets. Hallelujah. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Haleluya. Wapendwa, wacheni tutendeane mema, wacheni tutendeane mema. Kile ambacho ungependa utendewe, mpendwa, kama unapenda huyo mwingine, pata kutenda. Kama unapenda jirani yako, usiweze kuweka hukumu pale. Tenda hata bila kuangalia nyuma, tenda na wakati mwingine tenda pasipo kutarajia kutendewa, kwa sababu hata Mungu akinitoa hapa na anipeleke sehemu zingine na niende nikatumike huko, sitakuwa ninahesabu, nitakuwa nahesabu nitendea huyo. Hapana, Bwana Mungu atatumana. Haleluya. Haleluya. God, Mungu tenda chochote ambacho unatenda, tenda pasipo kuangalia nyuma, tendea huyo mwenzako, penda huyo mwenzako, kwa sababu tumeona ni amri ya pili. Amri ya kwanza na wakumbusha, tupende Mungu kwa mioyo yetu yote wapendwa, tupende Mungu kwa akili zetu zote, tupende Mungu hata kwa nguvu zetu zote wapendwa. Na hakika tunapo qualify hii wapendwa, hakika hizi viti hazitakuwa empty. Utakuta inasikika ni siku ya Sunday, unasikia sijaenda katika ibada, unasikia kuna kitu ambacho umemiss. Haleluya. Si Mungu atusaidie. Naomba tusimame katika jina la Bwana majeshi. Ni vizuri tuweze kukumbuka Bwana hatuwezeshe kuushinda ulimwengu. Mambo hayataenda vile ambavyo unatarajia. Mambo hayataenda vile ambavyo unatarajia. Hata mimi ninasikia sasa nitakuwa absent kwa kazi ile ambayo yangu nafanya. Ninaona kwa muda wa wiki mbili kuna watu watanitafuta, lakini kwa sasa ni kule kuamua, ni kule kuihodha kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Na kwa sababu niko tayari kujazwa. Siku ya Sunday tukaambiwa we open our mouth wide. Psalms 81 verse number 10. We open our mouth wide. Ndiposa Bwana akaweze kuweka kitu ndani yetu. Hatutaweza kushiba neno kama wapendwa, hatutakuwa available mahala ambapo tunahitajika. Siku ya Friday tuliambiwa kuhusu usingizi, na usingizi tukaona ni mbaya, kwa sababu mama mwingine analalia mtoto wake kwa sababu ya usingizi. Na kwa hivyo usingizi wapendwa, ni tuweze kuondoa usingizi wa kiroho. Bwana tusaidie. We gonna wake up katika jina la Bwana majeshi, na tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Wapendwa, tukimpenda Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, tutasema la katika kila udhaifu wote. Tutasema hapana, hii si ya Mungu, hii sitatenda kwa sababu ya thamani na sheria za Mungu. Bwana tusaidie katika jina la Bwana majeshi. Haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Juu as a sign of surrender before the Lord, ndiposa tukaweze kuomba ombi la ushirika katika jina la Bwana majeshi. Tunapoomba ombi hilo, napenda kuamini Bwana amenena mioyo yetu katika jina la Bwana majeshi. Huwezi ukadanganya Mungu, huwezi ukajidanganya na huwezi ukadanganya shetani. Na kwa hivyo napenda kuamini Bwana ametuzungumzia siku ya leo, nikiwemo ndani. Na kwa hivyo napenda kuamini Bwana atatusaidia sisi zote, tunahitaji Bwana atusaidie kwa jina la Yesu Kristo tunapoomba ombi la ushirika katika jina la Bwana majeshi. Baba, katika jina la Mwana Kristo, wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe Bwana mabwana. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa neno lako Bwana majeshi, jinsi ambavyo limekuja kwetu Bwana mabwana. Tusaidie katika jina la Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tukakupende na mioyo yetu katika jina la Bwana majeshi, tukakupende na mioyo yetu yote, tukakupende na akili zetu zote, tukakupende Bwana mabwana na nguvu zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana mabwana kuwapenda na hata majirani wetu, kuwapenda wale wengine katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana mabwana, vile ambavyo tungependa kutendewa tutende kwa hao wengine katika jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana mabwana, jina lako lipewe sifa. Asante kwa moyo huo ambao unazungumzia, asante kwa moyo huo ambao umezungumzia Bwana mabwana, hata nami umenizungumzia Bwana, nisaidie, saidia wajoli wenzangu katika jina la Bwana majeshi, tukakupenda na mioyo yetu yote, tukakutumikie na mali zetu na nguvu zetu katika jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana mabwana, utatusaidia kwa utukufu wa jina lako. Kwa kweli Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe miongoni mwetu. Bwana mabwana, mahitaji ya watu wako ambao wameingia katika nyumba hii, kila hitaji Bwana mabwana naliombea adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuhitaji kwa sababu ya jamii zao, wanakutana na haja hizo. Wengine wanakuhitaji kwa sababu ya biashara zao, kutana na haja hizo katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuhitaji kwa sababu Bwana mabwana ya kazi zao, mahala ambapo wameajiriwa, Bwana fungua milango kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana mabwana, hata wale ambao wako na changamoto za kiafya, Bwana majeshi, unaweza Bwana mabwana, unaweza kuwaponya, unaweza kuwaponya katika jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa hiyo hitaji, kwa sababu umesikia kilio cha mioyo yetu, umesikia maombi yetu, ni katika jina la